Shame on you! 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 Mnatumiwa vibaya. Miaka 60 mnatumiwa. Kenya. Kunyanyasa Wakenya. Wa Kenya.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is your favorite host Gathimiti. So guys, leo Gachagua ilikuwa inapaswa akuwe na mkutano mkubwa sana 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 guys, lakini the breaking news enye inatufikia kwa sasa ni ati Gachagua mambo imemchemkia, barabara zote zimefungwa, ati kuna goons wamelipwa, wako kwa barabara, Wako kwa barabara wanang'eng'ana na wale watu wenye wanaenda kwa hiyo event, wanasimamisha magari kule Kikuyu, watu wanaibiwa, watu wanaporwa, Gari ikisikikana inaenda hizo places inapigwa kama ghasia, inapigwa kama mwizi. Hata inasemekana gari zenye zilikuwa za Gachagua kuna moja yenye imeteketezwa bwana, kuna moja imeteketezwa, imechomwa, eh? Leo Gachagua alikuwa anapaswa kukuwa na mkutano mkubwa sana, alikuwa anapaswa kuwa na mkutano mkubwa sana guys, lakini mambo imechemkia Gachagua kwa sababu yani Gachagua ni kama Ruto ataki mikutano za Gachagua. Mnakumbuka juzi vile Gachagua alitoanisha Ruto vibaya na Ruto alikasirika guys, Ruto alikasirika. Kama kuna mtu alikasirika na Gachagua ni William Samoei Ruto. So Ruto anaona Gachagua vile anampeleka hamutakii mema. So Ruto ana make sure mikutano ya Gachagua yote imesambaratika. Hakuna kupembeleza Gachagua. Gachagua anakimbiza Ruto kama baiskeli ya wizi. Sasa right now we are talking guys, believe it or not, mtu yoyote anaenda hizo mikutano ati ameenda hizo side za Githunguri huko na kuambia kuna waka moto. And right now Ruto acheki na jamii ya Wakikuyu. Kama jana mnakumbuka vile jana kule Githunguri kuliwaka moto. Jana Githunguri kuliwaka moto. Jana kulikuwa kubaya. Machaji na manyonyo jana kulikuwa kubaya. Jana pale kulikuwa kuna waka nari, kulikuwa kuna waka moto zile side za Kikuyu. Unajua kwa nini? Yaani ati kule kwa Wakikuyu, kule Githunguri, place yenye Kikuyu walikuwa wanaombea kitambo, kunataka kutengenezwa nyumba za affordable housing. Unaona? Na Wakikuyu wanajua hiyo ni land ilipeanago na ati mzee Jomo Kenyatta ya kuombeaga, kufanyia zile traditions za Wakikuyu, lakini kunataka kujengwa nini? Affordable housing. So ni kama Gachagua vile jana aliona vita yenye ilikuwa kule Githunguri, vile wazee walipigwa, the elders of Wakikuyu, ni kama leo alikuwa anataka kutembea huko hiyo place. Na jana nakwambia kulikuwa kubaya, machaji na manyonyo hii, watu walitwangwa tear gas, eh? Watoto wadogo, yani kulikuwa like a hell pale Kikuyu, hizo area za Kikuyu, hizo area za Kiambu kulikuwa kuna waka moto. Sasa leo Kimani, si Kimani Ichung'wah. Sasa leo Kimani Ichung'wah kwanza alikuwa amepea mpaka Gachagua warning, akamwambia leo kwa mkutano yake leo ataona moto enye hajawahi ona. Unajua Gachagua alitoanisha akina Kimani Ichung'wah kwa ile mazishi yenye ilikuwa Ol Kalou, aliwatoanisha wote, alitwanga mpaka Ruto kichwa, wote alikuwa anachapa kichwa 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 kichwa. So leo Gachagua ni kama leo Gachagua sasa anataka kwenda kuwasha moto hizi upande za Githurai, Kiambu, upande wa Kikuyu, lakini kote kumefungwa, mtu wangu, kote kumefungwa, eh? Zinaita bonfire zimewashwa kwa barabara. Nakwambia ni kunoma, nakwambia ni kunoma watu wangu, eh? Sijui Gachagua atapitia wapi.
Na imesemekana Gachagua gari zake zikienda huko magunzi wanachoma. So Gachagua hata yeye we achunge, kwa sababu leo ni kunoma manzi. Mimi naitwa Gathimiti. Yeah.